Bwana poa.
Kama kawa. Sauti haitoki mwanangu.
Hamna, ipo. Ipo. Sasa umbali wa safari nafikiri.
Mmepoteza kwa goli 1-0 dhidi ya wapinzani wenu. Mmesafiri mpaka Malawi. Tatizo ni nini hasa ukiona kwenye kikosi cha kwanza mmekosa magoli mengi, lakini kikosi cha pili, nafasi ya pili wao wamepata, wameweza kuitumia na kuweza kufunga goli moja.
Hii hii hapa ni ishara kwamba Champions League ni ngumu sana. Kwa hiyo mara nyingi hizi timu kwenye michuano ya Champions League kila timu huwa inafanya vizuri nyumbani kwake. Kwa hiyo jamaa wameweza kutumia uwanja wao wa nyumbani vizuri Silver Striker, na sisi hatujafanikiwa kushinda, lakini tuko ugenini. Kwamba hichi ni kipindi cha kwanza ya wameshinda dakika 90 za pili, na sisi tutakuwa nyumbani tutashinda. Kwa hiyo mimi nimeangalia hatujacheza vibaya, tumecheza vizuri, wachezaji wamecheza vizuri, mifumo mizuri, kocha ameonyesha mfumo mzuri ambao ni bahati mbaya tu leo sisi hatukuwa na bahati ya Afrika.
Mmecheza mchezo wa kwanza. Hii ni raundi ya mwisho kuingia kwenye group stage. Kila siku mashabiki bado mna imani na kocha. Mchezo wa marudiano kama itatokea hamtapata nafasi ya kwenda katika hatua ya makundi. Unahisi ndio nafasi ya Roman itakuwa kama kibarua kimeota nyasi?
Mimi siku zote nasema kocha ni kocha wa miaka ya mbele, yani uko vizuri. Kwa hiyo mifumo yake mizuri, amecheza vizuri. Leo Yanga tumefanya kila kitu. Umeona kuna nafasi tumezipoteza, lakini pia yani hatujazitumia nafasi. Kwa hiyo siwezi moja kwa moja kusema tumecheza vibaya, lakini kocha amefanya kazi yake, benchi la ufundi limefanya kazi yake, ila bahati tu haikuwa upande wetu. Kwa hiyo mimi nasema kocha wetu ni mzuri, anachezesha vizuri. Mengine ni maoni, kila mtu na maoni yake, but mimi sina chochote cha kucomment kwa kocha, lakini hatujaumia kwa sababu kuna mchezo mwingine ambao unafuata mbele.
Kwa apewe muda.
Hatujaumizwa, lakini tutashinda mechi ya nyumbani.
Haina noma kaka.